Naam, sadakta mtazamaji, karibu kwenye Shajara ndani ya Sema na Citizen, ambapo hii leo tuko na dada mrembo Nicole Atieno, ana miaka 35. Mtazamaji ataweza kutusimulia shajara yake siku hii ya leo. Kwa hivyo ukiwa una swali lolote, ungependa kumwambia kitu chochote, kitu kizuri, ni nambari ya simu ni 0742 961343, 0742 961343. Na kama una swali lolote kututumia nambari ya rafa 22422. Karibu sana Nicole.
Asante sana.
Na tayari nishakutambulisha, unaitwa Nicole Atieno.
Yeah.
Lakini wewe ni mzaliwa wapi? Ulizaliwa wapi?
Mi ni mzaliwa wa Nyanza, lakini nimelelewa katika mtaa wa Lungalunga Sinai. Yeah.
Naam, kila mgeni tunayemleta hapa huwa na stori yake, mambo mengi.
Yeah.
Lakini kabla tupate stori yako kamili, tuchoree taswira kamili ya utoto wako, ulikuwaje katika mtaa huo?
Okay, nikigrow pale Sinai kwa utoto wangu ya Sinai Nairobi, maisha haikuwa mazuri.
Sinai, Nairobi.
Maisha ilikuwa tough na maisha ya kijiji huwa si maisha mzuri. So mama yetu alistruggle na sisi pale, tulikuwa watoto wengi.
Mlikuwa wangapi?
Tuko in a family, tuko wanane. Yeah. So my dad alituacha na mom, akaenda akajoin familia nyingine, sasa tukabaki na mama yetu.
Wewe ukiwa wangapi?
Mi ni third born.
Okay.
Yeah. So kugrow pale maisha haikuwa rahisi kabisa, manake mi hata sikujua our dad hayuko, so tulijipata tu tuko na mama yetu.
Mliamka tu siku moja mkamwona baba hayuko.
Yeah. So kugrow kwangu ikakuwa shida sana, manake sasa mimi ndo nakaa kama mkubwa pale nyumbani, mimi ndio I have to take care of the others, unaona?
Na hao wawili juu?
Hao wawili sasa walikuwa wameshaoleka, hao walishaenda wakaoleka.
Okay.
So mimi ndo nilikuwa nakaa kama first born kwa ile nyumba, unaona? Yes, tumefuatana lakini sasa wewe ndio mkubwa. So nikakuwa mimi ndo najukumika sana. Kila kitu inaniangalia mimi. So ikaendelea hivyo, nakumbuka sana, mahali naweza kumbuka life sana ikianza nikiwa class 4. Class 1, 2, 3 siwezi nikaeleza. But life ili change nikiwa class 4 wakati sasa nilianza hiyo nafukuzwa shuleni na kuja nyumbani, nakaa hata term mzima na najirudisha mimi mwenyewe, hakuna mtu ananipeleka. Najirudisha, nasoma kama wiki mbili tena nafukuzwa nyumbani.
Unajirudisha ile kichwa kichwa.
Tu ninasema nimekaa sana nyumbani, wacha nichukue. Mimi Monday naenda shule. Nachukua bag, nikiona sijafukuzwa naendelea, wiki inaisha. Hiyo wiki ya pili sasa na sana nilikuwa naogopa Mondays. Mondays ndio watu hufukuzwa sana. So nikiona nimetoboa Monday najua nitaenda hiyo wiki mzima. Maisha ikakuwa tu ni hivyo. Mpaka wakati fulani
Mama alikuwa anajishughulisha na nini?
mamangu alikuwa anauza samaki hizi za barabarani.
Okay.
Yeah, so sisi kama watoto wake tulikuwa tunamsaidia ile kazi. Nilikuwa najua hiyo kazi pia. Akitoka soko uoshe samaki, utengeneze, jioni uende pale barabarani. But then nilikuwa nikiangalia watoto, yeye akija mimi ndo naenda kuuza pale. So hata time ya kusoma hauna.
So ukisema kwamba Nicole ulikuwa unapata shida kusoma, sasa wale wengine wako chini yako, hali yao ilikuwaje?
Sasa wale sasa hata waendi shuleni wakati huo. Because mwenye ananifuata nimefika class 4 kama bado hajaanza shule. Unaona, na wale wengine tumefuatana. So nilikuwa nikiwashughulikia na bado jioni naenda kuuza samaki. So unapata hata kurevise ni ngumu, na bado kwetu kulikuwa na shida, lazima tuhakishe taa. Unaona, na hiyo taa ni moja ile ya kuuza pale usiku barabarani.
Oh, ndio inatumika na mama kuuza samaki.
Ndio inatumika, ya, na bado itatumika nyumbani. So unapata ile mafuta pia ameweka kwa ile taa, ikiisha ni hivyo, hauta revise. Unaona? Hauko unapata hata time ya revision. So mi nashukuru Mungu, kuna mama fulani alikuwanga customer wetu sana, but yeye hakuwa ananunua samaki usiku, ananunua asubuhi. Sasa tulikuwa tumemzoea, tunajua lazima tumwekee samaki asubuhi, hata kama ni kidogo aje, lazima yake tuweke kando, tuchome, tumfunikie, kesho asubuhi anakujia. So akawa anakuja, anakuja. Siku moja akaniuliza, na wewe msichana, kwani huwa hauendi shule? Juu manake nikija tu hapa nakupata, nikija hapa nakupata. Nikamwambia siendi, kwa nini? Nikamwambia nilifukuzwa juu ya karo, na by then school fees ilikuwa 250 kwa term.
Bob. Bob.
250 shillings, yeah.
Shillings.
Nakumbuka ilikuwa 250 shillings kwa term. Na my mom ange afford kulipa. Sijui ni kwa nini. So huyu mama akaniambia, because unakaa mtoto mwerevu sana, nitakuorganizia vile utapata sponsorship kupeleke shule.
Okay.
Na wakati mahali nilikuwa nasomea opposite kulikuwa na church. Unajua watoto mkiona wazungu, so tukuanga tukiona mzungu unaenda pale mnakaa mnazubazuba. So kuna
Mnashangaa huyu ametoka wapi?
sasa nilikuwanga natoka shule kama tulikuwa natoka 3:10 kama unakumbuka.
Mhm.
Kitoka tunaenda pale na zuba, lakini ujue nyumbani lazima niende niuze fish.
Mhm.
Fish saa 10 unafaa ukue pale. So nilikuwa na hepa, naenda pale, narudi. Alafu worship yao ilikuwanga smart sana, nilikuwa napenda. So wakati huu mama aliniambia ananipeleka, kumbe ni pale alikuwa ananipeleka.
Oh, hapo kwa wazungu. Okay.
Huyo pastor alikuwa ameoa mzungu.
Mm.
So akaniangalia, akaniambia nilete vitabu zangu, nikampelekea, akaangalia, akaona huyu mtoto nikimlipia fee atakuwa mtoto ya.
Ni bright. Mm.
So class 4 siwezi sema nilisoma because term 1 nilienda, term 2 na term 3 sikusoma. But nikienda nifanye mtihani hivi mimi napasua.
Mhm.
So hata walimu walikuwa wanajua, walikuwa tu wanajua shida ni za nyumbani. Wakati nilienda so the other year nikajoin nini class 5 yeah.
Class 5. Mhm.
So hapo ndo wakaanza kunilipia karo. Nikasoma. Sasa fee ilikuwa inalipwa.
Shule hiyo hiyo ama ulibadilisha shule?
Niyo tu.
Okay.
Nikaendelea na shule. So alikuwa na provide vitabu, kama ni uniform imeharibika, ananunua viatu.
Mm.
Lakini sasa nilikuja nikapata tena bado problem because hata unasoma uko na njaa. Kwetu unajua chakula ilikuwanga meal moja. Hakuna breakfast.
Mhm.
Na lunch pia hakuna. Because hata ukirudi nani anakupikia lunch?
Mm.
My mom hayuko, ako soko. So probably utakula jioni. So nikawa naona okay, fee inalipwa, siwezi fukuzwa, lakini njaa. Can you imagine kutoka 5 umeenda shule, hujakunywa chai, haujakula lunch, unaenda kukula supper.
Njaa inakuuma. Na hiyo time watu wapewi chakula shule, ni day school.
Hatukuwa tunapewa.
Mhm.
Hatukuwa tunapewa sisi. So hapo ndo nikaanza ukorofi. Nikiwa class 5 nikakuwa sasa wale watoto wanabeba chakula, naiba chakula yao break time.
Mhm. Oh, kwa class.
Yeah.
Mhm.
Sasa mimi ningechukua chakula yako nikule, alafu nikemawe, alafu nifunike. Ama naweza iba niende nifiche huko kwa uwanja, mali hautaipata. So mtu inafika anatafuta lunch box hapati, ni mimi nimechukua because njaa ilikuwa imeniweza.
Mm.
Yeah.
Na mbona ilikuwa vigumu kwa wewe labda kuomba, useme naomba nisaidie na chakula?
Sasa unajua umeomba mpaka watu wamechoka na wewe. Ikifika lunch unapata watoto si unajua wako kwa group zao.
Mm.
Mtu nani wanashikana wanaenda kwa group. Sasa nilikuwanga kila saa unaomba unaomba, sasa hata mtu anachoka. Unajua?
Mhm.
Then nilikuwa mkali pia. So pia ukininyima na ngoja siku ya kufunga nafunga na wewe.
Eh.
So ikabidi sasa ikafika time sasa hata hawabebi chakula, mtu ana prefer kwenda lunch.
Walijua kwamba wewe ndio ulikuwa ukiiba chakula chao.
Walijua.
Walijuaje?
Sisi, nilipatikana, kuna siku nilipatikana.
Ehe.
Ehe. So maisha ikaendelea tu hivyo, nikazoea hiyo ndio maisha ya kwetu. But
Na shule hukufanyiwa kitu chochote na wale ambao wanakufadhili?
sasa mimi nikiwa shuleni mimi nilikuwa tu mkali, hakuna mtu angenichapa. Mimi ndo nachapa watu because ya vita ya nyumbani. Unajua kwetu mamangu alikuwa kuna ile tone akikuita nayo utaenda, lakini kuna ingine akikuita hauendi.
Mm.
So kuna ile tone nikisikia amesema Erika, hiyo ni Kijaka, sitaenda.
Mm.
But akiniambia Bika nakuja.
Okay.
So ile kichapo nilikuwa nachapa sana. Juu mamangu alikuwa tu kisirani, I think alikuwa tu na stress.
Mm.
Yaani ni ule hata umefua, umeosha watoto, umefanya nini, but akikuja anaona ile sufuria ya ugali. Unajua tunapika ugali ya kusiaga.
Mm.
Sasa haiwezi toka immediately. So na mnakaa kijiji, hakuna balcony, hakuna nini, so utaiekelea hapo nje at least ya.
Mm. Ingie maji vizuri.
So pia hiyo itafanya uchapwe. Hiyo vita ikafanya nikakuwa hardcore kabisa because nakumbuka sijui hata kusugua sufuria vizuri. There's a time nilichapwa na sufuria, unaona hii alama?
Mhm.
Niko class 4, juu sijui kusugua huku nyuma. Unajua tunatumia stove. Sasa huku nyuma ya.
Mm. Hiyo mashizi. Mm.
So unajua unaishi kwa vita, sasa wewe unaona maisha ni ya vita tu.
Mm.
Yeah. So nikaendelea hivyo, nikafika class 6, class 7. Sasa unajua nimeanza kubalehe.
Mm.
Nimeanza kuwa mwanamke. Alafu mzazi wako si ule tunaweza mwambia nimekosa hii, nimekosa hii.
Mhm.
Unaona wengine wazazi wao wanajaribu, but wewe unaona mzazi wako hafanyi nini? Hajaribu hata, hakuna kitu anashughulika nayo.
Mm.
So alikuwa mkali mpaka ile huwezi muitisha anything.
Mm. Mhm.
So sometimes nilikuwa nikiona nikilemewa, naenda nini kwa pastor huko church, ndo nitasema nahitaji hii, nahitaji hii.
Mhm.
So by the time nifike class 7, sasa unajua sasa akili imeanza kufanya kazi.
Mhm.
Ile usichana imeingia sasa. Nikaanza masiku, Kamuelezea but hakushughulika. So nilikuwa na survive na friends. Ule friend mwenye mamake, sasa wale wakubwa. Unajua sasa mimi nilikuwa na deal sana na watu wakubwa zaidi yangu. At least ule mtu ameshaanza ile sasa ndo naomba naenda, mambo, si unisaidie iko hivi na hivi na hivi.
Wao ndio ulikuwa unawaomba. Mm.
So si ati na okay, si ati namharibia jina, but this is what I went through.
Na ni mama.
Yeah.
Lakini na madada wale ambao waliolewa,
Au sasa pia walipitia, but sasa unajua ni wakubwa wangu sana.
hukuweza kuambia kwamba nahitaji 1 2 3?
Hawakuwa karibu.
Okay.
Hawakuwa karibu. So alafu mamangu alikuwa this kind of, ako very strict, hakuna hata kwenda kwa wenyewe.
Mm.
Yeah, sasa unashindwa utaenda wapi. Then sister yake pia alikuwa karibu sana na sisi, but amezaa vijana. So unaona hatuwezi saidiana. Yeah.
So ulikuwa ukikosa kosa kabisa unatumia nini?
Okay, mi nasema God was faithful because sikuwahi kosa kabisa.
Okay.
Marafiki zangu, mi ni mtu najua ku make friends tangu utotoni. So nilikuwa na nikikuomba hii mwezi, next month sikuombi, naomba mwingine hivyo hivyo. Mi ningetoka Sinai hadi Lungalunga, niko na friends wenye tunasoma nayo shule, ama saa zingine tukipatana shule nitaomba mtu nikijua next week na attend, naomba hata kama ni mbili, hivyo hivyo nilikuwa na survive hivyo.
Nakaribia. Mhm.
Na nikaendelea tu hivyo mpaka nikafanya darasa langu la 8 na nikapita, hata niliitwa State House Girls.
Oh.
Ehe. So hapo life ikaanza kukua tough after class 8.
Mhm.
So nikiwa class 8 nikapata mimba.
Oh.
Yeah.
Mm.
Na ndio nipate hii mimba, I think venye nyumbani, situation ya nyumbani vile ilikuwa tight, nikaanza kuingilia maboys juu unapata hao ndo wanakupatia yani morale, at least you feel loved, company.
Mm. Mm.
Juu mamangu ni yule angekupata hata mko wasichana wawili kwa nyumba, mnatandikwa. Hataki. Unaona ni mkali.
Na hakuna kitu umefanya.
Hakuna ati mmepatikana ati kwani umeletea group kwa nyumba mnachapwa.
Mm.
So wanaogopa kuja kwetu. So lazima mimi ndio nifanye nini?
Uende kwao.
Niende kwao. Na time pia iko limited. Nyumbani pia lazima ufanye 1 2 3. Unaona sasa?
Mhm.
Maisha ikakuwa ni ngumu sana. So mimi nikapata mimba, kutana na kijana, huyu kijana at least mimi nilikuwa naona ananishughulikia. Unajua kitambo mtu akupea 500 ilikuwa pesa because mkate ilikuwa mbao.
Mm. Eh. Mm.
Maziwa ni 20 bob. Bado nabaki na change na bado nitanunua kaskat, nitajipanga.
Mm.
Sasa unaona kwa hiyo harakati.
Mhm.
So nilikuwa nakaa hivi nasema hata badala ya kukaa kwa nyumba, si niende nikae na watu fulani.
Na yeye
Yeah. So na yeye wakani entertain. So unapata friends zake wakikuja, tuko pamoja, tunakula.
So ulimwambia mama una ujauzito wakati gani?
Sikumwambia.
Ulitoroka tu nyumbani?
Sikutoroka.
Mhm.
Sikujua hata niko mjamzito. Kitu ya kwanza because nilikuwa mjinga.
Okay. Mm.
Mi hata niko mjamzito but sijui. Mwenye anakuja kujua niko mjamzito ni msichana wa kazi wa pasta.
Mhm.
Ndiye anakuja kujua. But sasa ilifika mwezi wa kwanza siku concentrate. Ya pili bado haiko. But nakumbuka kuna siku moja tu nilitapika sana.
Mhm.
Hiyo siku mi huwa ni sikosi kwenda shule, nikiwa tu shule. So hiyo siku niliamka sisikii vizuri, nikatapika kabisa. Nikasikia hapana. Sasa mamangu kutoka soko nikamwambia, mam, na mi leo nimetapika. So by then nilikuwa najuanga ukitapika we ni mgonjwa sana. Yaani hiyo wakati ulikuwa unajua huyu ni mgonjwa anafaa kulazwa.
Mm.
So nilikuwa nadhani inafaa kupelekwa hospitali nilazwe.
Ulazwa.
Aliniangalia tu na akatoka, hakuongea.
Najua hiyo look mama ashajua. Ehe.
So mimi aki nili expect hata naweza nibaia hata Panadol, kumbe nina mimba, lakini venye nilitapika na nikaisha hivyo.
Mm.
Sijaigonjeka, sijui nini, Niko tu sawa.
Mm.
So kuna party ili happen kwa pastor, sasa tumealikwa tunaenda because hata nilikuwanga kwa worship team.
Mm.
Nilikuwanga kwa worship team kwa hiyo kanisa. Tuko party, mimi naelekea miezi ya 3, hata ni kama ilikuwa imefika miezi 3. Mimi sijielewi but nimeanza kunenepa tu. Mimi naona tu ni kama niko, yani usichana imeingia, niko tu sawa, kumbe nina mimba.
Uko sawa.
Na kumbe mama yangu alijua niko na mimba mwezi wa kwanza ikiisha, alishajua na amenyama.
Mm, wanajuaga.
Wanajuanga. Mimi sijui. Mama kirafiki yangu pia ameshajua, msichana tunasoma na yeye, tulikuwa tunasoma naye majirani. So unajua fununu kijiji hakunanga siri.
Mm.
Kitu kitokea hivi nalipuka kila mahali.
Mhm.
Lakini mimi hapa sijui. So tukiwa kwa hii party, pastor story imemfikia.
Mm.
Mimi ni mjamzito. Unaona?
Mhm.
Ndio huyu msichana wake wa kazi akakuja akaniuliza, na wewe hii tumbo yako kwani uko na mimba? Mimi nikamwambia sina mimba. Uko na mimba? Yeye ndiye alifanya nikajua niko na mimba.
Mm.
Huyu msichana wa kazi. Akaniambia uoni, nakumbuka nilikuwa nimevaa top ya blue Kwa hiyo sherehe.
Mhm.
Sasa mi nimekula, mi sijai, yani niko tu sawa. So nashindwa kwani ameniambia niko na mimba. Na hii mimba kwani nilipata siku gani? And it was the first attempt.
Mm. Kabisa.
Sijawahi hata. He, sasa si after party nikaitwa kando. Akaniambia uende upime.
Mm.
Kaniletea strip, akaniambia ndio hii nataka upime.
Nani sasa msichana wa kazi?
Huu msichana wa kazi.
Mm.
Akaniambia na ujue sitaambia mtu, na kama uko nayo, unajua uko shule, itabidi utoe utoe.
Mhm.
Sasa mimi nikafurahi, nikasema kama iko itole.
Mm.
So hata sijui hata ukitoa utasikia uchungu, yani tu mimi niko that stupid.
Nitolewe.
Akanipima akapata niko na mimba. Sasa si mimi nikajua atanisaidia.
Mm.
Kumbe ameenda kuambia pastor.
Walikuwa wanataka kuconfirm tu.
Yeah, juu ni kama fununu zilienda hata kwa kachurch, watu wamesha notice nimekuwa weupe ingine, si unaelewa mtu akiwa mjamzito.
Mm. Mm.
He, sasa hapo ndio nikaanza kuhojiwa hojiwa. Hiyo maneno ikafika shule, head teacher akajua.
Mm.
Sasa nikakuwa sasa wanani monitor sana. Na because pia sitaki wanafunzi wajue nitachekelewa. Mi nikaenda nikamwambia Christabel, mi nataka kutoa hii mimba.
Huyo maid.
Huo maid.
Mm.
Na sasa juu alikuwa mbali na sisi, na kwa pastor pia huwezi enda tu hivyo unannounced. Huko ilikuwa na sheria.
Mm. Appointment. Mm.
Sasa tuwezi enda. Sasa mimi nangoja mpaka Sunday. Kwa hiyo harakati nimetoka huko, it was on a Sunday, nimetoka huko na stress. Sasa unajua lazima nikuje nishare na wasichana wenzangu huku ghetto.
Mm. Mm.
Sasa mmoja juu alikuwa mkubwa wetu, akaniambia, "Hiyo ni kitu kidogo.
Mm.
Hiyo tu ndakupeleka mahali utolewe."
Mm.
Unajua mimi naenda kutoa hii mimba lakini sijui pesa inahitajika. Mimi nachukua kila kitu ni kawaida.
Mm.
Sasa ndiye akanipeleka mahali. Kunipeleka hapo kulikuwa kumejaa, nakumbuka hiyo hospitali.
Mm.
Na huyo mtu akaniambia juu kumejaa na amepima ni ukweli, nikuje kesho asubuhi. Si mimi nikasema ni sawa.
Mhm.
Sasa juu huyu ameshanipeleka, ni mimi ni mark hiyo place, kesho nirudi niende peke yangu.
Uende mwenyewe.
Mi kesho ikafika nikaenda. Enyewe huyu daktari akaniambia umefanya vizuri kukuja. So utalala hapa nikupime, lakini uko mdogo, because nilikuwa mdogo na then nilikuwa tiny sana. Nilikuwa size 27.
Mhm.
Hey, sasa si mimi nikalala kwa kitanda. Then alikuwa mfupi hivi mnono. So akaniambia nitandress ndiye anipime huku aone kama hiyo pipe itaingia. Si mimi nangoja itolewe sasa. He, sasa si mimi nikaona huyu mtu pia ana undress, sasa nashindwa kwani kunaenda aje?
Mm.
Nikamwambia kwani na hiyo kitu iko wapi? Kaniambia sasa lazima nijipime mimi na wewe kwanza, alafu sasa mind yangu inaniambia huyu mtu na vile ni mnono na ni mfupi, kwani hiyo pipe inatoshana aje?
Aye.
Ai, mimi nikamwambia hapana, kama ni lazima wewe ujipime na mimi, wacha tu kwanza niende nifikirie.
Mm.
So niliogopa, niliona hiyo pipe ni kubwa kama huyu mtu na inaingizwa huku.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Mimi nikamwambia wacha basi niende nikafikirie. Sasa nikaenda nikauliza huyu msichana, kwani hii kitu inatolewangwa aje? Inatolewa na huku?
Mm. Mm.
Akaniambia ai, hapana, si kuna dawa tu utapewa nini nini. Nikamwambia huyu mtu alikuwa anataka kujipima na vile ni mnono, mimi nimeogopa.
Mm. Mm. Umeogopa. Mm.
So I guess hapo ndo niliponea.
Ndo hizo fikra zikatoka.
So haikutoka. Unajua unajaribu because pia naogopa mama yangu. Mama itakuwa aje? Then pia nafikiria baba yangu akisikia mimi ni mjamzito at this age itakuwa aje?
Mm.
So nilikuwa na stress mpaka kukula ikaanza kunishinda.
Mm.
Sasa the more naongea hii kitu, the more naambiwa ati tutumie nafaa kuchemsha cow dung because sina pesa. So, sasa hapo ndo nilichoka nikashindwa.
Mm.
He, na unajua mali naendea hii cow dung ni wapi? Kutoka Sinai hadi huko pipeline, huko Kware huko ndio watu wamefuga mang'ombe, ati nikuje nichemshe.
Mambo.
Na hata hii kuchemsha unataka kuchemsha kwa stove ya nani?
We.
Sasa mi nikasema wacha tu ikae hivi, but mamangu akileta shida mi nitajiua. Mi nikasema tu hivyo, mi tu nikavumilia.
Mm.
Nikasema tu akileta shida, because nikiimagine kupika cow dung, nikunywe hiyo, mara nikunywe omo, mara sijui jik.
Mm. Yaani kila mtu anakuambia kila kitu.
Then mamangu aka make sure sipati finances.
Mm.
So juu nilikuwa nauzanga pale kwa barabara, akanitoa. Akaniambia hakuna kuuza, au utakuwa unauza.
Hapo hapo ashakwambia kwamba najua uko mjamzito.
Ameshajua. Sasa akaniambia from now sikupate pale.
Mhm.
Then alikuanga na hii kitu ya ile siku nikikuona na kijana. Unajua mimi sikuwa najua nikionana na kijana nini inafanyika.
Mm.
Juu mimi angeniambia tu uko hivi ukipatana na hivi.
Hakukuelezea.
By the way, najua singemess. But alikuanga nikikuona na kijana, nikikuona na kijana. So hata vijana wakikuongelesha unaenda huko ukijificha. Na bado unapata pale ndio unapata nini? Unaona?
Mm.
Unapata comfort. Hapo ndo unapata mapendo. Juu mimi by the way nilikuja kuona mamangu akismile after nimeolewa. Mamangu mimi sikuwahi ona akicheka.
Ehe.
Hakuwa anacheka. Yeye akitoka soko alale akule, ni mtu atakaa hapo upike akiwa amekaa hapo na tu ako na visirani.
Mm, hakuna kuongea, maliza.
Umalize uweke chumvi mingi hivi kidogo utaona. So unaona hauna amani.
Mm. Okay.
Yeah. So ikaendelea hivyo, mimba ikakuwa tu ina grow tu. Sasa unajua mimba ina grow na watu wa nje sasa. Sasa na survive na watu wa nje because nini yetu ni ile ile, ni sapa kutoka asubuhi na mtu akiwa nilienda.
Form 1 hukuenda tena? Mhm.
Na hiyo ndio nifike hapo ndakupeleka hapo. Sasa si mimi nikazaa, nikalea mimba nikazaa. Lakini sasa unajua sikuwa nakula vizuri.
Mm.
Juu saa zingine upate mtu amekupea 20 bob. Nakumbuka maziwa ndogo ilikuwa 7 bob. Sasa kuna msee alikuwa anapikanga hapo area, alikuwa anapikanga maziwa ya kuchemsha.
Mm.
So yeye alikuwa akichemsha ni 10 bob. So nilikuwa na survive na hiyo maziwa, ama uende ukule mtura, upate mtu chips ilikuwanga 5 bob.
Mm. Mm.
Inawekwa kwa chumbari. Hiyo ndio life yetu ya ghetto. Sasa inawekwa kwa chumbari inakuwa mingi. Sasa ukienda kubuy chips ya 5 bob, uko na 20 bob, unajisort unangoja masaa ingine.
Okay.
Unaona?
Mm.
So ikafika wakati wa kujifungua. Na hizi pesa kidogo kidogo nilikuwa napata kwa hao vijana pia wananisupport nini nini. Nilikuwa naenda kuna reli.
Na mwenye aliyekuweka mimba alikuwa anashughulika ama?
Shughuliki by the way, huyo kijana wakati alijua niko na mimba aliniambia haiwezi kuwa ni yeye amenipa mimba because amelala na mimi once.
Okay.
Na hiyo haiwezi pea mtu mimba.
Ehe.
Sasa mimi nikashindwa, sasa nani mwenye mimba? By the way, mamangu akaleta shida, tukapelekwa kwa youth. Kuna kuanga na youth kwa kijiji, wale wa ku maintain law.
Mm. Mm.
Nikachapwa sana, nikakanyagiwa huko, hata nilikuwa nadhani watani. Yaani hata nikikanyagwa sana nilikuwa nakaa hivi nikanyagwa hiyo tumbo itoke. Unaona? Na mimba ni kubwa, imefika kama miezi 4 elekea 5.
Mm.
So nikapelekwa huko nikachapwa sana niseme, nikasema. So ilifika mahali hata huyu kijana hataki nimwangalie.
Mm.
Nikimwangalie hiyo ni mahali nitapatana na yeye ni vita. Unaona? Nikaachana na mambo yake. So mimi nilikuwa tu niko tu sasa. Then uko na mimba kanisani pia unajua binadamu ni binadamu.
Mm, unatengwa.
Unatengwa, nikatengwa, unapata kama kuna youth meeting. Juu mimi nilikuwa kwa teenager.
Mm.
So hata kwa teen siendi, kwa youth siendi, napelekwa kwa wamama.
Ujuna. Eh.
Sasa hizi vitu za wamama pia mimi sielewi, unaona? Ai, mimi nikaona hizi hii story, mi ai nini because niko kwa wamama na age yangu si ya wamama. Alafu mind yangu inaniambia mi bado si mama.
Mm.
Unaona?
Mm.
So mimi nikaona ni kama hawa watu wamenitenga pia kanisani. Because mimi ni teenager, naona wale kama wanaenda retreat teenagers wanaenda, mi siendi.
Mm.
Youths pia siwezi kaa nao, unanielewa? So nikaquit mambo ya kanisa because nilifeel hawa watu wako na chuki sasa because nimemess. Yeah.
Mm. Mm.
So nikalea tu mimba, nikakuwa siendi kanisani. Kalea mimba, ikafika siku ya kujifungua. Na sikuwa najua tunajifungua na pesa.
Mm.
Sijui hata. Hata kwanza sijui naenda kujifungua na wapi. So ikafika, hiyo siku niliumwa sana usiku. Kuumwa, kuumwa. Nika make sure Jumaa, mom ni mtu alikuwa anatoka 4:30 to 5.
Mm. Mm.
Na hatukai nyumba moja. Nyumba tulikuanga, yeye, sisi tunakaa nyuma yake.
Mm.
So nikasema nataka kutime, nikisikia amefungua mlango kule nyuma, niende nimwambie vile nasikia. Nikaenda nikamwambia mam, tumbo imeniuma. Akaniuliza sasa nataka afanye aje.
Mm.
Sasa unajua ukiulizwa hivyo utajibu aje? Na akatoka akaenda shughuli zake.
Hapo unasikia uchungu sasa.
Naumwa na labor but sijui ni labor. He, hii kitu inaniuma, inaniuma. Nikapata imepoa kidogo, nikasema acha nifue, imefika 6. Nikafua, nikafua, nikafanya usafi. Nikaona stoboi. So kuuliza kuambia huyu msichana akaniambia inaweza kuwa ni labor. Sasa tutafanya aje? Uko na pesa? Nikamwambia mimi sina. Kitu kaniambia niende kwa ule pastor.
Mm.
Nikatembea kutoka Sinai hadi Dono, mko huko Rikana huko, na alikuwa anakaa huko ndani.
Ukaenda kuzalia huko.
Sikuenda kuzalia huko. Sasa si mimi nimeenda tu huko wanisaidie. By the way walinisaidia sana, nashukuru. Hao ndo walinichukua na gari yao. Kwanza waliletea daktari pale akanipima. Nikakuwa niko 6 centimeters. Hiyo ndio kitu naweza kumbuka.
Mm.
So sikuwa najua, sasa hii naye najua. So walikuwa wanataka kunipeleka Kijabe, but time ni kama tuli take time sana pale kwao.
Mm.
By the time tutoke, alafu Kijabe ni mbali, wakaniambia nitafute tu hospitali karibu hapo.
Mm. To move forward, Nicole, wakati umejifungua, after hapo tupate baada ya kujifungua.
Baada ya kujifungua, sasa hapo ndo nikaanza kuface reality.
Sasa yeah, nilijifungua nikarudi nyumbani.
Ulijifungua ukarudi nyumbani.
So reality sasa maisha sasa imeanza. Maisha sasa, wacha yenye sasa nilikuwa napitia sasa. Sasa nilikuwa napitia times 10. Kuna mtoto, hauna baba huyu mtoto, hakuna mtu anakusupport. Mamako pia ni mkali, anakuambia mimi nilikupeleka usome, sikupeleka uniletee mimba.
Niletee mtoto.
Yeah. So alikuwa ananiambia next sasa after hii ni ukimwi. Unaona? So hizo vitu zinakutosha, zilinitosha hadi maziwa ikapotea kwa matiti.
Oh.
Huyu mtoto nikaanza kumpatia uji akiwa mwezi moja. Yeah. Sasa after hiyo mwezi moja nikaona kwetu maisha imekuwa ngumu, nikatoroka.
Na mtoto wako?
Nikatoroka na huyu mtoto because sina amani. Nikaenda kukaa na kijana mwingine anaitwa Kevo. So ni beshte tu, lakini sasa wewe umeenda.
Ni beshte tu?
Kitambo hakukuanga ati lazima mtu akukatie sijui nini. Wewe ukiona mimi nataka huyu na nataka na utakaa naye, hata hawana shida. So mimi nikaenda nikakaa naye because nilikuwa naonanga anakuja home analetea maziwa nini nini hivyo. Mimi nikaona mimi nitaenda huko. Hata alikuja nilikuwa najua kwake. Sasa ametoka shughuli zake amenipata kule na mtoto. Mimi nikamwambia mimi siendi home, mimi nakaa hapa.
Kwa nyumba yake?
Kanishughulikia. Kwa hiyo harakati sasa Kevo ndiye akaniintroduce kwa crime. Unaona?
Ulikuwa unajua kwamba Kevo ni jambazi?
Najua ni jambazi, lakini unajua ukiwa na mtu ukwangi na ile ni mtu mbaya. Wewe unaona juu by then mimi nilikuwa nasikianga kuna mmoja waliendanga akamadwa, akaangushwa.
Naona tu ni mtu wa kawaida.
So mimi nilikuwa najua hata risasi unafaa uvae nguo mzito.
Ehe.
Sasa nilikuwa namwambia akienda namwambia vaa jeans. Nilikuwa naona ukivaa jeans ukichapwa risasi haitaingia. So nilikuwa namwambia namuencourage avae jeans.
So na akienda kufanya mission anakuambia, "Nicole, mimi naenda kufanya mission."
Aniambii anatoka tu. Ananiambia tu nakam hivyo. Atakaa like 1 hour amekuja, pesa iko nini nini. Saa pia akili hainionyeshi ati nini nini nini, unaona? So wakati nilikuja sasa kuingia ni ile lazima sasa niliintroducewa sasa.
Hapo hapo mtoto ana miezi mingapi?
Mtoto amegrow grow miezi 7 8 huko, time imeenda. Lakini nilirudi nikarudi nyumbani juu mama alileta shida sana.
Haya, tushikilie hapo Nicole. Baada ya wewe kumeet Kevo, Kevo unasema akakuingiza katika kundi la wahalifu. Mtazamaji, tunapumzika kidogo na baada ya muda usiokuwa mrefu tutaendelea na mengi zaidi. Kwa hivyo tunakusihi usiende mbali.